Twaha Kiduku unahitaji fight naye, lakini pia kocha yeye pia Mbaruku Eli amemgusia kwamba mnahitaji fight na bondia Twaha Kiduku. Hebu tuzungumzie kwanza fight hii, unaionaje? Pengine nini ambacho kimesababisha mpaka uombe fight na Twaha Kiduku mpaka hivi sasa?
Katika swala la fighting michezo, hii ni michezo ujue, hii ni boxing michezo. Ila mimi kama mimi, hii ni michezo. Mimi kama mimi Magambo Christopher, mimi na nilichokuwa naomba Mo anizamini mimi, Magambo Christopher anizamini mimi. Waweke pesa mezani, tucheze na yule Twaha Kiduku. Twaha Kiduku ngumi ajui, ngumi ajui, ngumi zao za Morogoro za kulupua kurupuka, ngumi ajui. Muda wowote saa yoyote mimi nipo tayari kucheza na Twaha Kiduku. Yeah.
Una historia ya kuwachapa mabondia Morogoro kama huyo Karim Mandonga, na sasa unatangaza vita na Twaha Kiduku. Pengine unazungumziaje Twaha Kiduku pamoja na ukimfananisha na Mandonga, lakini pia vile vile mabondia wa namna moja ama nyingine wanatokea mkoani Morogoro ambao kwa sasa watu wanasema kwamba ngumi zimehamia mkoani Morogoro.
Kuhusu swala la kusema ngumi zimehamia Morogoro, ujue Twaha Kiduku alivyocheza na Dullah Mbabe, alivyompiga Dula, ndio maana ngumi tunasema zimeenda Morogoro baada ya kumpiga Dullah Mbabe, unaona. Ila mimi nasema mimi uwezo ninao na uwezo upo wa kucheza na yule Twaha Kiduku. Yani mimi kama mimi Magambo Christopher najiamini, najikubali mimi kama mimi najikubali nikiwa na kocha wangu Eli Mbaruku. Ninachoomba ni Mo anizamini mimi, Magambo Christopher anizamini mimi nicheze na yule Twaha. Kwa sababu yule Twaha yule kazaminiwa na Azam, na mimi namuomba Mo, namuomba Mo, narudia namuomba Mo anizamini nicheze na yule Twaha Kiduku.
Sawa. Fight hii ya Twaha Kiduku unaionaje pengine ndani ya mwaka huu au pengine mtahitaji muda kidogo? Maanake Twaha Kiduku hivi karibuni na naye ana fight, unahitaji ipigwe lini au kwa maandalizi ambayo mtapewa mfano?
Mimi kuhusu swala la fighting kuhitaji kwamba ipigwe lini, ipigwe wapi wala lini, mimi kama mimi Magambo Christopher, sehemu yoyote mimi nachoomba sehemu yoyote iwe kwao, tutacheza naye kwao, hata Dar es Salaam hapa, ila mimi nachomuomba Mo anizamini tucheze na yule Twaha Kiduku. Yeah.
Nilikuwa nasema pia bila shaka iweze kupigwa mwakani kama itafanikiwa, manake hivi karibuni yeye ana fight, wewe una fight. Kwa muda huu wa karibu nafikiri itawezekana au pengine mtahitaji muda pia wa maandalizi.
Ya hapo tunachowasikiliza ni mapromota, ila mimi kama mimi, yani siku yoyote saa yoyote, haina sijui cha kusema kwamba sijui mwaka ujao au lini. Mimi hata leo, hata kesho, hata kesho kutwa, hata leo. Yeah.
Mbali na Twaha Kiduku, bondia gani mwingine ambaye ungehitaji pengine kwa namna moja ama nyingine muingie katika ringi?
Mimi sichagui kwamba bondia ni, yani mimi bondia yoyote mwenye kilo zangu yoyote, sichagui kwamba huyu nani, sijui nianze kutaja majina. Mimi yoyote yule nacheza nao.
Sawa sawa.
Ya, kwa sababu mimi ni bondia najikubali na maisha yangu ni kupigana ngumi, na ndio niliochagua kazi yangu kupigana.
Sawa, nikikutoa kidogo katika pambano hilo la Twaha Kiduku, hivi karibuni kocha Mbaruku Eli ametoka nchini Afrika Kusini ambapo ameelezea situation yale ilivyokuwa, lakini pia mabondia wa kwenda nje ya nchi wanakuwepo, ndio hivyo, kuna hujuma zinafanyika. Tulishuhudia pia Hassan Mwakinyo yeye mwenyewe akisema kwamba ni hujuma. Matokeo hayo yalitokea, Mwakinyo akapoteza katika pambano hilo. Nini unamzungumziaje bondia Hassan Mwakinyo kwanza kwa namna moja ama nyingine, ambaye amekuwa pia akipata fight nje ya nchi mara kwa mara na hapa Tanzania akicheza, lakini pambano lilomtambulisha ni ile aliyocheza kule nchini Uingereza dhidi ya bondia Liam Smith. Unamzungumziaje bondia Hassan Mwakinyo?
Kuhusu swala la Hassan Mwakinyo, Hassan Mwakinyo ni baza mkubwa, ila mimi kama mimi sioni kwenye swala la michezo ipo. Unaweza ukaenda kwenye nchi ya watu na watu wakakuletea figisu za hapa na pale, unaweza kukuta watu wanakuwekea madawa au unakuta yani katika michezo hiyo ipo. Kwa hiyo kuhusu swala la Mwakinyo kupoteza mechi, sio yeye mtu wa kwanza kupoteza, mabondia kibao tunapoteza. Kwa hiyo mimi ninachoamini anaweza akajipanga tena vizuri na akaandaliwa fight nyingine na akacheza vizuri. Yeah.
Sawa, ni bondia wa namna gani Mwakinyo unamuona?
Ni bondia, Mwakinyo ni bondia mzuri, ni bondia mzuri na kawakilisha nchi ya Tanzania, na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika sisi mabondia wapo baadhi mashabiki zake, unaona. Kwa hiyo swala la Mwakinyo na tunachoomba Mwenyezi Mungu atujalie, sisi tunataka tufike mbali na Mwakinyo mwenyewe anataka afike mbali, ila mimi ninachoshukuru Mwenyezi Mungu katuonesha njia ya.
Sawa sawa, tukitoka kwa Mwakinyo kidogo tumzungumzie bondia ambaye amekuwa akitamba katika mitandao hivi karibuni akionekana kama kumdhihaki hivi, kocha Mbaruku Heri. Unamzungumziaje bondia ambaye wewe pia ulimchapa? Namzungumzia Karim Mandonga katika pambano ambalo lilimtambulisha dhidi yako, ndio pambano ambalo watu walilifuatilia na kumjua zaidi bondia huyo Karim Mandonga. Kitendo anachokifanya kwa kutoonyesha pengine uzalendo, kufurahia fight ambayo alipoteza kocha Mbaruku Heri, kama akiwa kama mchezaji na ambaye unafanya mazoezi na kutrain na kocha Mbaruku Heri, unazungumziaje kitendo hiki?
Mimi kuhusu swala la Karim Mandonga, Mandonga ni kiazi. Yaani Mandonga ni kiazi. Kuhusu kuongea swala kusema kwamba anamkashifu kocha wangu kwamba eti kwamba anashukuru Mwenyezi Mungu sijui kwamba kwa kocha alivyopoteza. Ila mimi naamini kocha wangu hajapoteza, ila ninachoamini mfano kama huyo Mandonga akija ajiforget asaini na kocha wangu Eli Mbaruku, najua huyo anatafuta kifo. Kwa hiyo kuhusu swala la Karim Mandonga asumbui, mimi najua kwanza Karim Mandonga hajakutana na mabondia, yaani hajawahi shinda na hajawahi kukutana na mabondia wazuri kama mimi hapa. Yeah.
Sawa, utahitaji pambano lake mwingine apigane na wewe au pengine ndio ushapita mara baada ya kumtandika vizuri ambapo pambano lilimtambulisha, utahitajika kwa pambano lingine na wewe au pengine unasemaje kuhusiana na
Yeye kama yeye hata sasa hivi akitaka, hata sasa hivi yani asumbui tena sasa hivi, yani kwa jinsi nilivyo, yani nina hasira naye, yani yule akijichanganya tu, yani sasa hivi namuua. Yani namuua sasa hivi, sipigi yani sipigi kuzimisha au yani sasa hivi napiga kuua. Yani ajichanganya ajifogeti. Na nilikuwa nasikia kipindi cha nyuma kwamba Magambo sijui nini nini, ajichanganye sasa hivi aone nitakachomfanya. Ataenda atazikwa na ndugu zake, sitotaka tena, yani sitoongea nao wala nini, yani kitakachofuata ni kaburi tu. Yeye ajichanganye aseme kwamba nataka nirudiane na Magambo, aone nitakachomfanya. Vita ni vita. Tena hii ngumi hii tena sasa hivi nampigia mkono mmoja. Hii ngumi iliyomletea madhara katika kidevu chake, yani sasa hivi naua, nachinja. Nachinja kabisa.
Alisikika pia katika moja ya interview akisema hata mkiungana nyinyi, yani wewe pamoja na Shabani Kaoneka, yani Magambo Christopher, wewe ukiungana na Shabani Kaoneka mkapigana naye yeye atawadondosha. Unamjibu vipi?
Yani sasa hivi huyo akijichanganya, yani sasa hivi, yani kwa sasa hivi nilivyo na ghadhabu, yani na uchungumi yani tena nampigia ngumi moja, wewe situmii mikono miwili, huu mmoja huu unaweka nyuma, huu mwingine huu ndo unafanya kazi, huu uliomwadhibu tena sasa hivi huu ndo utakao muua. Yani asumbui, yeye ajichanganye tu, aje aone akutane na vita ni vita mula. Hii ngumi yangu ni vita, hii ni mula. Kwa hiyo ajichanganye akutana na vita, akija akutana na mula, kazi inaisha.
Tumalizie katika interview nyingine ya pili kwa kuwakumbusha pia watazamaji namna ya pambano lako lijalo. Litafanyika wapi na tarehe na mpinzani wako.
Mpinzani wangu mimi namfuata kwao. Mimi ujue bondia ninayejikubali. Mimi napenda sana niwe nawafuata kwa sababu mimi sasa hivi nime training, kocha wangu ni training, yani sasa hivi ni kupiga kuua, sio kuzimisha. Mimi bondia yoyote nitakayekutana naye mimi iwe kwao, ila mimi iwe kwao iwe huku popote, mimi sina sehemu ya kuchagua, hata kwao mimi namfuata kinaga ubaga, yani sehemu yoyote ile. Sina bondia sijui nianze kusema sijui aje hapa sijui wapi, mimi hata kwao huko huko. Tena kwao ndo pazuri pa kuwapigia ili nipate mashabiki wengi.
Tukumbushe tarehe ya pambano lako lijalo na Morogoro bila shaka linafanyika.
Ya Morogoro tarehe 25 mwezi wa 11 Morogoro hapo kwao.
Na nani unaenda kucheza naye?
Nacheza na bondia moja anajiita Juma Misumari. Sasa yeye anajiita Juma Misumari, hapa anakutana na Nondo. Yes, anajiita Misumari, hapa anakutana na Nyundo na Nondo. Kwa hiyo kazi kazi, vita ni vita mwa.
Vita haina macho, vita haina mkubwa wala mdogo, vita ni vita.
Shukrani sana.
Yeah.